Je, Bwana Yesu amekufa msalabani? Je, Bwana Yesu ni Mungu?
Dr. Sulle kwa ujasiri wake anavyotoa vihoja katika dini yake, ninaona muda wa kumbadilisha umefika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu, kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, ambaye pia ndiyo mwenyeji wa maandalizi ya kuelekea katika kongamano kubwa ama mdahalo wa kielimu ambao unatakiwa kufanyika siku ya tarehe 1 na siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 2024 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi hadi saa 8 za mchana katika kumbi za au ukumbi wa Flamingo unaopatikana katika maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, kituo cha daladala cha Makonde kwa wale ambao wangependa kufika. Na mdahalo huu utakuwa kiingilio ni bure kabisa, hauna gharama yoyote. Sasa leo kabla ya kuelekea katika tukio, zikiwa imebaki siku moja tu ya Ijumaa ya tarehe 31, tumefanikiwa kukutana na ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu Bwana Pastor Ndacha kutoka nchini Kenya, ambaye ndiyo tunakwenda kufanya mdahalo huu wa kielimu. Ameingia katika nchi ya Tanzania na katika jiji la Dar es Salaam, na alhamdulillah, na imani ana salamu za kutosha kutoka kwa viongozi wa serikali ya Kenya kuja katika serikali ya Tanzania na kuweza kutengeneza ujirani mwema huu wa aina yake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na hadhira, kwa ajili ya kuzungumza na jamii ili tuweze kuwahakikishia sasa kwamba hakika muda wa mdahalo na siku ya mdahalo imekaribia, na biidhnillahi lile tukio lipo kweli. Karibu Mr. Ndacha.
Asante sana Dr. Sulle.
Asante sana.
Asante.
Basi sema machache.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mahali popote mnaposikiliza video hizi ama sauti hizi, na wale ambao hawajaweza kubahatika au kupata neema ya kuwa Wakristo, asalamu alaikum, haswa ndugu zangu wa mkono wa kushoto wa Islam, maana najua mnafuatilia wengi. Nashukuru kwa sababu ya mwaliko wa mkutano, na nimewahi tena, nimewahi mapema kabisa na nikiwa nimejihami vilivyo, kwa sababu Dr. Sulle kwa ujasiri wake anavyotoa vihoja katika dini yake, ninaona muda wa kumbadilisha umefika na muda wa kumfanya mchungaji mzuri katika kanisa la Mungu umewadia. Na nafikiri Dr. Sulle, kama hujajipanga ujue ya kwamba kumekujwa. Kumekujwa. Na niseme ya kwamba ninapokuja hapa Tanzania sijakuja tu peke yangu. Nimekuja pamoja na viongozi wote ambao wanatuongoza kule Kenya. Wako pamoja nasi, wanafuatilia na wanapenda sana namna tunavyofanya mkutano na tunajadiliana kwa njia ya amani. Jambo hilo limewapendeza sana. Kwanza kiongozi wa Kenya, rais wetu, anapendezwa na jambo hili kabisa. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba atalifuatilia kabisa tunapokuwa tukilipeleka. Sasa Dr. Sulle, mimi niseme ya kwamba nimejiandaa vilivyo na nimejiandaa kabisa kujibu hoja zako ambazo zimekusababisha wewe kuwa Muislamu, kuzipindua na kuzivunja na kujenga msingi mwingine mpya na kukufanya Mkristo wa ukweli, kukufanya Mkristo wa ukweli ambao utamtumikia Mungu wa kweli na mwisho upate uzima wa milele usije ukaangamia.
Naam.
Asante, karibu, nimeshukuru.
Asante sana Bwana Ndacha, karibu sana Tanzania kwa mara nyingine. Nakumbuka mdahalo wa kwanza tuliufanya tarehe 8 na tarehe 9 mwezi wa 12 2023 katika uwanja wa viwanja vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, na pale tulijadili mada ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mwenyezi Mungu ama dini ya haki. Lakini mada hii tunayokwenda kujadili kesho, tunakwenda kujadili mada ya mbili pia. Mada ya kwanza tutajadili je, Bwana Yesu alikufa msalabani, ambayo umeichagua wewe.
Umetaka tujadili kwamba je, Bwana Yesu amekufa msalabani? Lakini pia mada ya pili ambayo tunakwenda kuijadili, tunakwenda kujadili uungu wa Bwana Yesu, kwamba je, Bwana Yesu ni Mungu? Kwanza hizi mada nilizosema ndo sahihi tunakwenda kuzijadili.
Ni hizo wala hazibadiliki.
Asante sana, nimefurahi sana. Mi nafikiri jiandae kuwa ustadhi. Yaani huna haja ya kunibatiza kwa mada hizi, jiandae kuwa ustadhi. Unajua mada zinakuelemea swaiba wangu, yaani zinakuelemea sana.
Mimi nataka
Unajua zinakuelemea kwa sababu gani? Tunakwenda kujadili kifo cha Yesu msalabani. Wakati huo huo tunakwenda kujadili Mungu, Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Timotheo wa kwanza 6:16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na umauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na utukufu vina yeye hata milele. Amin. Hii ndo sifa ya Mungu anayetambulika na Biblia. Kwanza hapatikani na mauti, pia hakuna mwanadamu aliyemuona. Kama alikufa msalabani na Yesu una itikadi ni Mungu, walimkamataje na Mungu haonekani? Yani jiandae kuwa Muislamu.
kwanza kitu ya kwanza, ukiona mtu ambaye anajaribu kujipa defense kabla ya vita kuwa imeanza, ujue mtu huyo bado ana kiwewe, ana wasiwasi. Wewe gojea mpira uingie kwa kiwanja alafu tusikie utachezwaje. Sasa mimi sitakujibu kwa hilo. Wewe gojea siku ifike alafu niletee hiyo. Ndio utajua ya kwamba hiyo ni msusi ambayo nimezoea kuula. Sasa nafikiri ya kwamba ndugu yangu Sulle, kwa mujibu wangu Qur'ani inasema ya kwamba watu wameumbwa ili waweze kuokoka. Na Biblia inasema ili uokoke lazima ukiri, si vile mnasema shahadu ati Muhammad Rasulullah. Hapana, lazima ukiri Yesu ni Bwana na uamini moyoni mwako ya kuwa alifufuliwa kutoka kwa wafu. Mungu alimfufua katika wafu. Sasa hiyo ndio mtakaookoka. Kivinginevyo mimi nataka niwahakikishie ni finali jehannam halidina fiha abadan. Sasa wewe jiandae brother.
Mimi nikwambie kitu Pastor Ndacha, kumbe hata maandiko bado. Yaani wewe jiandae kuwa Muislamu. Yaani wakati unazungumza mimi nitazungumza kwa aya. Unasema uzima wa milele ni kumkiri Yesu na kumwamini kwamba amekufa msalabani na ameletwa duniani ili aokoe dhambi zetu. Yesu mwenyewe anasema katika 17 Yohana sura ya aya ya 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Yesu uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli tena wa pekee, alafu Yesu ni mtumishi wa Mungu, sio kafa msalabani. Jiandae kuwa Muislamu.
Sasa nafikiri ninasema hivi na narudia tena. Hoja zako kuhusiana na mada ya uungu wa Yesu sikujibu kwa sasa. Mimi nimejaribu kukupea kajia kidogo tu ambaye katakupa uzima wa milele na kuokoka. Sasa nakuibia siri kidogo, kidogo tu nakuibia siri. Lakini wacha nikwambie Sulle, kama hujawahi kupatana na hoja, wewe ujipange tu. Wewe unajua unadhani ati hiyo tu unasema hapo Mungu hafi. Wewe ngoja ifike hiyo siku. Ndio utajua, utasikia vihoja. Ile kitu nakuhakikishia mbele ya hizi video TV zote hizi ambazo zina rekodi. Mimi nakuhakikishia Sulle hapa mbele ya wote, kama utajibu hoja zangu, mimi nitasilimu mbele ya halaiki, nitakuwa Muislamu. Kama utajibu hoja zangu, na nitakuwa Muislamu wa kweli, sio Muislamu tu wa kuvaa kanzu, nitakuwa Muislamu wa kweli.
Insha Allah.
Na we naomba uahidi hapa mbele ya hawa watu wote ya kwamba nikijibu hoja zako na ushindwe kujibu hoja zangu, nitakubatiza na uwe Mkristo wa ukweli. Ahidi.
Asante. Mimi nitakuwa na maswali manne tu. Mawili nitayauliza kwenye mada ya kwanza na mawili nitayauliza kwenye mada ya pili. Ukiyajibu hayo mimi nakuwa Mkristo tena wa kanisa lako.
Kwa hivyo utakapokuwa
Lakini tukubaliane, ukiyashindwa utakuwa Muislamu.
ni sawa, ni kweli kabisa. Mimi nimeahidi kama nitashindwa kujibu maswali, atakayeuliza Sulle aulize, mimi nishindwe kujibu, na shahadia hiyo siku mbele ya halaiki.
Naam. Ah, patamu sana.
Haya, sasa wewe jibu swali nimekuuliza. Wewe nikikujibu hoja zako utakuwa Mkristo?
Hakuna shida.
Haya basi.
Tuko pamoja.
Imeeleweka hiyo.
Tunachotakiwa ni kuifata haki.
Asante, imeeleweka hiyo.
Asante sana. Tunashukuru sana watazamaji wetu.
Kumbukumbu tu niwakumbushe kwamba mdahalo utafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 6, Jumamosi na Jumapili, saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 8 za mchana. Tunatarajia kuwa na viongozi mbalimbali wa kiimani, wa Kristo na Waislamu. Hakutakuwa na kiingilio. Muhadhara huu au mdahalo huu wa kielimu ni bure, na vitabu ndio vitakwenda kuzungumza: Qur'ani, Torati, Zaburi na Injili, ambavyo mchanganyiko wake unapatikana katika Biblia, ndio tunakwenda kujadili na kutengeneza imani sahihi kutoka katika imani ya Kikristo ama ya Kiislamu kupitia vitabu hivyo vinavyotajwa mbele yetu. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Kwa wale watakaopenda, basi ni vizuri zaidi kufika eneo la ukumbi wa Flamingo unaopatikana Mbezi Beach. Ukiwa unakwenda upande wa kama unaelekea maeneo ya Bagamoyo, ukishapita jeshi unakwenda mahali unateremka bonde, unapanda tangi bovu, vituo kama vinne, hapo ndio utakuwa umefika eneo la kituo cha daladala cha Makonde. Ikiwa unakwenda maeneo ya Bagamoyo, utateremka, utavuka upande wa pili kuzielekea Kumbi. Ikiwa unatoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam, ukiteremka Mbezi Beach, kituo cha daladala cha Makonde, hapo hapo ulipo utaenda mita chache, huhitaji hata kuchukua usafiri, ni kama mita 30 35 kutoka barabarani utakutana na ukumbi huu wa Flamingo unaopatikana eneo hilo la Mbezi Beach. Mimi tu nitumie fursa hii kuwahakikishia kwamba mjadala wetu utakuwa kielimu, wa kisomi, utabeba zaidi maandiko matakatifu, hoja zilizoshiba, ili tuone nani anakwenda kusalenda kwa mwenzake baada ya kuthibitishwa na maandiko matakatifu. Nitumie fursa hii kumkaribisha Pastor Ndacha Tanzania, lakini pia kuwakaribisha wale wote ambao mngependa kuhudhuria kuanzia siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu wage watazamaji wetu.
Asante sana. Kwanza nimekubali ya kwamba mwaliko huo nimeukubali kabisa. Nilipoingia Tanzania nimekaa kabisa kama niko katika nchi yangu mwenyewe na niko tayari kwa ajili ya mkutano. Na mimi pia kama alivyosema Dr. Sulle, karibuni katika mkutano, karibuni kwa kufuatilia hoja tutakazokuwa tunazitoa, na utakuwa ni mkutano wa kisomi, sio mkutano wa kishabiki. Utakuwa ni mkutano wa kujenga hoja katika maandiko, na ninatumai itakuwa na faida na elimu kubwa kwa jamii. Asanteni, Mungu awabariki. Na wale wote ambao watakuwa na maswali bado tuko tayari kuyajibu hata kwa namba zetu za simu. Asanteni, nashukuru.